Those others put together. This was an absolute win. So we congratulate you. Yaani kula sia chap chap na langi siongelanitwe onthe sionde siongelanitwe imazinditwe ni Anthony Kisoi kuonyesha the will of people Mumbuni walikuwa pamoja nawe. Yale ya national ndio nikamili. UDA did not win in Malava. Hiyo anajua. We have evidence kwamba ye mwenyewe alipiga simu kwa OCS kwa kituo kimoja na kingine in Mbeere, akasema ni lazima yule mtu sijui Muthende lazima ashinde. Direct interference. Therefore, we are going to come up with a very, very, very serious approach to this thing. Not just the country, the whole world. But the whole world knows hajashinda, hajashinda kabisa. Kama alimaliza siku 4 hapa, Wakenya wenzetu watajua. Wakenya wazalendo tunajua wengi wana huzuni, wana uchungu. Hasa watu wa Mbeere North, chungu mzima, wako na uchungu mwingi. Watu wa Malava, yaani Ruto alitumia polisi, polisi kazi yao ni kusaidia magun, wahuni. Wahuni. Yaani wahuni ni sehemu, imekuwa wahuni ni sehemu ya polisi. Na hiyo tumeyakadiria, tumeyaona, we are going to deal with it. Alafu mwingine ni direct voter suppression na mengine kama hayo. Msichana mmoja huko Mbeere alikimbizwa na yeye, anasema hata kwa mitandao, yule waziri sijui anaitwa Ruku, lazima ameambiwa lazima hizo kura hizo ziwekwe zote, instead of taking the vote counting in several of those polling stations, ndio watafute hiyo namba Ruto alikuwa anataka, walikimbizwa. There was no vote tally. Kwa hivyo hii ni wazi, and kama wakili Njeru amesema, we are going to have a very clear, strong petition. In fact, if there was a way Ruto angekuwa na conscience kidogo, angesema hapa jameni, wachaneni nayo. So leo hii tena tukiwa hapa, tulikuwa tumeongea na ndugu yangu Rigathi Gachagua kwamba ataenda kwa maombi pale Kariobangi North, na mimi nikuja hapa tu initially kusema asante, kushukuru Mwenyezi Mungu. Wakisikia Gachagua ni tear gas. Hata kwenda kwa maombi tear gas. Na kusema ati ni rival gangs. Rival gangs ya wapi? Hakuna uchaguzi Kariobangi North. Uchaguzi uliisha. Kwa hivyo huwezi kuja kupiga tear gas kwa kanisa ama nje ya kanisa na kusema ati watu wanapigana huko nje. Wakenya sio wajinga namna hiyo. Wanajua kwa mfano ile contest, kama kuna wale watu ambao pengine hawakuridhika, wanajua haki zao za kikatiba. Kwa hivyo hii tabia kila wakati kujaribu kuhujumu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, we want them to know they know, they know. Hii team nimeona wakijigamba kwa magazeti leo kwamba ati wanatengeneza sasa coalition ya 2027. Kwanza watapasukia huko katikati. It will not work. Mtaona maajabu. So kuandaa wananchi wa Kenya kwamba they look stronger na wajue bado Gen Z hawakujitokeza. I think Gen Z walikuwa wanafikiria, wanaona itakuwaje. They are still biding their time because they are aware of the voter suppression, they are aware of intimidation and the voter bribery. By the way, ijulikane hata hapa hapa Ruto mwenyewe alipeana over 30 million shillings kwa kiti ya MCA hapa Mumbuni. Na ndio tuliambia watu wetu hizo pesa kuleni tu, lakini muwafunze funzo. Ile walitumia Mbeere North, because we know this is also complete misuse, and we are going also to clearly indicate Which ministers were participating at that level, okay? Kucampaign openly, wengine kutoa matusi kinyume na katiba, vile ambavyo katiba inasema if you are public officer at that level huwezi kwenda kufanya mambo hayo. Kwa hivyo we are looking at all this holistically. Nataka kuhakikisha wananchi wa Kenya kwamba sisi tumeamini na tunajua kwamba Mungu akiwa pamoja nasi na vile Mungu anapenda Kenya hii, William Ruto atakuwa one term. Wanasema hatuna agenda, anasema hatuna agenda. Agenda tulionayo ni heavy, deep. Tulisema mara nyingi, wizi.